Siku ya tarehe 12 mwezi wa 6 majira ya saa 12:30 jioni, polisi wakati wanaendelea na operation eneo la kata ya Nyankumbu wilaya ya Geita, askari wa polisi walipambana na majambazi watatu baada ya kukaidi amri ya kutoka kwa askari ya kutakiwa kujisalimisha. Badala yake wakaamua kupinga na kuanza kuwashambulia askari kwa silaha aina ya mapanga. Watuhumiwa hao wanakadiriwa kuwa na umri kati ya miaka 30 mpaka 40. Kulingana na uchunguzi na taarifa tulizokuwa tunafuatilia, tuligundua kwamba watuhumiwa hawa walikuwa wamefanya matukio mbalimbali ya ujambazi yaliyokuwa yanatokea hapa mkoa wa Geita. Baadhi ya watuhumiwa hawa ni wale ambao tulikuwa tunawatafuta wanaojihusisha na matukio ya kuvunja maduka. Matukio hayo ni tukio la kwanza ni ile lililotokea tarehe 19 mwezi wa 3 2023 majira ya saa 3 usiku lililotokea eneo la kijiji cha Kamena ambapo walivamia na kuvunja maduka 12 na kupora shilingi 1,283,000. Lakini tukio la pili lilitokea tarehe 23 mwezi wa 4 majira ya saa 3 usiku, saa 9 usiku, hata ile la kwanza ni saa 9 usiku sio saa 3 usiku. Majira ya saa 9 usiku huko katika eneo la soko la kijiji cha Mtinachi ambapo walivamia na kuvunja maduka matano na kupora shilingi 31,284,000. Tukio la tatu lilitokea tarehe 23 mwezi wa 5 2023 majira ya saa 7:40 usiku eneo la Kisukuma nayo Inyara mtaa wa Kilimahewa ambapo walivamia na kuvunja maduka 10 na kupora Tanzania shillings 17,322,000 pamoja na vitu mbalimbali. Tukio la nne ni ambalo lilitokea tarehe 2 mwezi wa 6 majira ya saa 11:30 alfajiri katika kijiji cha Msasa wilaya ya Busanda ambapo walivunja maduka 6 na kupora shilingi 5,678,000. Na tukio la tano ni lile ambalo lilitokea tarehe 12 mwezi wa 5 2023 majira ya saa 10 usiku katika kijiji cha Kasota walivamia na kuvunja vibanda 6 vya wafanyabiashara kisha kupora shilingi 4,788,000. Pia katika tukio hili walimshambulia na kumjeruhi mlinzi na kumpola silaha aina ya makafo ambayo majambazi hawa ambao wameuawa wamekamatwa na hii silaha aina makafo ambayo iliibiwa katika hili tukio. Taarifa ni kwamba walikuwa wanapanga kufanya tukio lingine la kihalifu na wako mahali fulani kwenye hiyo gesti, ambapo sasa baada ya polisi kuingia kwenye ile gesti na kutoa amri ya wale watu kujisalimisha, ndio wengine wakatoka na mapanga kwamba wanataka sasa kukimbia au kushambuliana na askari. Ndio hapo sasa nguvu ilibidi itumike na askari hao. Yule mmoja alikufa pale pale, lakini wawili walifia njiani wakiwa wanapelekwa hospitali. Na baada ya kufanya wakati wanakamatwa sasa ndio tukakamata na hiyo silaha ambayo baadaye tuliitambua ni silaha ambayo iliibiwa kwenye hili tukio. Ni kwamba maduka mengi yaliyovamiwa ni ya M-Pesa, lakini pia ni yale maduka ya pembezoni, walikuwa wanaingia yale mapembezoni. Lakini kingine ni kwamba walikuwa wanaangalia weakness ya walinzi kwenye yale maeneo ambayo yanavamia. Maeneo ambayo kulikuwa na strong ulinzi hakuna mahali ambapo walivamia.
Kwa hiyo majambazi wengi wanaangalia walinzi waliopo, na ndio maana kila ninapoenda kutoa elimu kwa jamii natoa elimu kuhusiana na aina ya walinzi walionao, lakini ninafanya vikao na wenye makampuni ya ulinzi kuwa makini kuwafanyia vetting walinzi wanaoajiri kwenye hayo makampuni yao, kwa sababu wengi walinzi hawana uelewa juu ya ile kazi wanayoifanya, lakini wengi wanalala. Kwa hiyo swala zima la vikundi vya ulinzi shirikishi ni lazima, sio swala la kulijadili. Kwa hiyo ni wasihi wenye maduka haya ya M-Pesa, lakini wananchi kwa ujumla, swala zima la uanzishaji wa vikundi vya ulinzi shirikishi. Hata hawa wenye maduka kama na wenyewe wangekuwa wanatoa mchango katika swala zima la uanzishaji wa vikundi shirikishi, hata tukio likitokea wale watu wako doria, watu hawezi kufanya matukio kama haya.
Mkuu wa chuo cha The Amazon chenye usajili wa NACTVET anawatangazia umma na vijana wote waliohitimu kidato cha 4 kujiunga na kozi fupi na ndefu zenye fursa za ajira. Kozi zitolewazo ni Hotel Services and Operation Management, Hotel Housekeeping, Hotel Food and Beverage Service and Sales, Hotel Front Office Reception, Hotel Food Production and Cookery, kozi ya utengenezaji wa keki, uokaji na upambaji, kozi ya urembo wa nywele, uso na kucha, makeup and hair dressing, tourism management and tour guide, mafunzo ya udereva, secretarial course, kozi ya uhazili level 1, 2 na 3, computer application courses, internet and typing speed, graphic design, Adobe packages, accounting package, kozi ya Kiingereza. Tembelea matawi yaliyoko Tegeta Kibaoni, Azania, Mbagala rangi tatu, Mbezi Luis, Ukonga Banana, Makumbusho Stendi, The Amazon Driving School Kibaha, The Amazon Driving School Kigamboni Ferry. The Amazon College ni kisima cha mafanikio.